Kabla ya mechi ukasema meneja habari na mawasiliano, na ukasema unakwenda kuchukua utamu kwa klabu ya Simba, lakini mwisho wa siku ni kama imekuwa vice versa. Imekuwaje ndugu yangu?
Niseme kitu kimoja, kama uliwahi kuona mchezo ambao leo unaweza kuchezwa dhidi ya Simba na Mafunzo. Kusema kweli tulicheza mchezo mzuri sana na tuliingia na formula na lineup ambayo inafanya vizuri sana. Lakini football ni game ya makosa, sawa? Kwamba mwenzetu alipoona kwamba sisi tuna makosa fulani akaweza kutushambulia. Lakini tulikuwa tuna imani kwamba akaweza kufanya vizuri zaidi na leo kuweza kuchukua alama tatu. Yeah.
Kipi ambacho kimetokea? Kwa sababu kabla ya mechi ulizungumza sana, kipi ambacho ulikiona ukasema leo nizungumze kwa kujiamini kwamba nakwenda kuchukua alama tatu kwa klabu ya Simba?
Cha kwanza ambacho nimekiona ni kikosi ambacho Simba leo hii ametutuwekea. Tukasema kwamba leo hii tunaweza tukachukua alama tatu, lakini cha pili dhidi ya timu yetu sisi ya Mafunzo iliweza kuweza kujiandaa na lineup ya mchezo ambao uliwekwa na kocha na mambo mengine binafsi sisi ambao tumeweza kuyatayarisha before. Yeah.
Kwa namna hiyo sasa mmeaga mashindano.
Yeah.
Malengo yamekufa.
Hapana, tuna ligi kuu ya Zanzibar bado inaendelea hapo mbele. Tuna imani kwamba tunaweza kufanya vizuri zaidi katika ligi kuu ya Zanzibar na ligi nyingine ambazo zinaendelea hapo mbeleni. Yeah.
Umeonaje kiwango cha mwalimu?
Kiwango cha mwalimu ni kizuri. Kama nikuhakikishie, Zanzibar tangu hii ligi ianze 2026, timu ambayo ilifanya vizuri Zanzibar katika kucheza mpira wake na kuheshimu mpira na mambo mengine, basi ni timu ya Mafunzo.
Kila la heri.